Karibu sana kwenye wasaa huu wa ulimwengu wa teknolojia ndani ya kipindi hiki kizuri kabisa, kipindi cha Timiza Ndoto Yako. Ndugu zangu Brown Tinda pamoja na Elisha Anthony, najua mmeanza mapema kidogo, na huu ni muda wangu mimi wa kuja kukujuza ni kitu gani ambacho tunakifahamu leo kwenye ulimwengu wa teknolojia. Huu ni wasaa ambao unakupatia fursa ya kuweza kufahamu mambo mbalimbali yanayohusu teknolojia mazuri na namna gani unaweza kujiadhari na changamoto mbalimbali ambazo zinaweza zikatokea kwa sababu ya uwepo wa mtandao. Na leo kwenye ulimwengu wa teknolojia tunazungumza kuhusiana na utapeli mtandaoni. Inawezekana umetapeliwa sana, yawezekana hukuwa unafahamu, ama kuna viashiria ambavyo uko navyo sasa hivi haujui kama unaelekea kutapeliwa. Leo tunazungumza kwa undani zaidi jambo hilo na mgeni wetu kama kawaida ni Engineer Jameson Kasati. Mimi naitwa Sao Goren. Karibu sana Engineer.
Yes, kwa majina naitwa Jameson Kasati. Mimi ni mhandisi mbobezi katika tasnia ya umeme na TEHAMA. Kwenye TEHAMA nimebobea zaidi kwenye usalama wa taarifa za mitandao na mifumo ya TEHAMA. Kwenye vipindi vyetu kule nyuma tulishawahi kujiuliza, je, haya mashambulizi ya mtandaoni yanatokea Afrika? Sasa leo ningependa kupitia ripoti ya hivi karibuni inayoonyesha mwenendo katika mazingira ya matishio ya mashambulizi mtandaoni barani Afrika. Hii ripoti inakava mwaka jana mwaka 2023 kuanzia Januari mpaka Disemba 2023. Ripoti hii inaitwa Interpol African Cyber Threat Assessment Report 2024 ambayo inazungumzia matukio mbalimbali ya mashambulizi mtandaoni yanayotokea Afrika. Ripoti ya kwanza ya namna hii ilifanyika mwaka 2021 ambayo ilionyesha madhara ya mashambulizi mtandaoni kwamba yalisababisha hasara ya kifedha ya takriban dola za Kimarekani bilioni 4, na hii ni sawa na asilimia 10 ya GDP au mapato ya mataifa yote 54 ya Afrika. Asilimia 10 yake ndio inafanana na hasara iliyosababishwa na mashambulizi mtandaoni mwaka jana. Ripoti hiyo vilevile inaonyesha ongezeko la asilimia 20, yaani wiki kwa wiki barani Afrika, ambalo ni ongezeko kubwa kuliko yote duniani. Sasa tukumbuke kwamba tulisema kwamba matukio mengi yanatokea nje ya Afrika, lakini kinachotokea sasa hivi ni kwamba matukio kwa ujumla ya Afrika sio mengi, lakini ile kasi ya kukua kwa haya mashambulizi yanazidi kuwa mengi, na hii inasababishwa na ongezeko la muunganiko, yani connectivity, kati ya watu na vitu duniani. Sasa ripoti hii inaonyesha mashambulizi ya aina mbili makubwa ambayo ningependa kuyazungumzia. Haya mashambulizi ni kitu gani na yalisababisha madhara gani barani Afrika mwaka jana. Shambulizi la kwanza kitaalamu linaitwa ransomware attack. Shambulizi hili ni shambulizi ambalo linateka nyara taarifa za mlengwa na kudai malipo ya fedha kuweza kuzirudisha taarifa kwenye hali yake ya kawaida. Na hawa washambuliaji wanachokifanya huwa wanatishia wale walengwa au waathirika kwamba usipotoa hela wanaweza kuzisambaza zile taarifa nyeti za hawa waathirika, na wakati mwingine huwa wanatishia kuziuza hizo taarifa kwa watu wahalifu. Hili shambulizi la aina hii linatokea sana sehemu yote duniani, lakini sasa hivi inaonekana kuna ongezeko kubwa sana la mashambulizi ya aina hii Afrika. Mashambulizi haya huwa yanalenga sana miundombinu ya serikali kama gridi ya taifa ya umeme, benki kuu na taasisi zote za fedha, tovuti za serikali, taasisi za afya Huduma za mitandao. Mifano halisi iliyotokea mwaka jana barani Afrika inahusisha gridi ya umeme ya nchi ya Ghana, Benki Kuu ya Zambia na Sudani ya Kusini, serikali ya Ethiopia, Senegal na Zimbabwe na mtoa huduma za mtandao wa nchi ya Afrika Kusini. Jumuiya ya Afrika kwa maana ya African Union nayo ilishambuliwa na grupu la wahalifu liitwalo Black Bat. Hili group limebobea sana kwenye mashambulizi aina ya ransomware duniani. Kwa hiyo ndio mifano ya aina ya kwanza ambayo ni ransomware iliyotokea Afrika mwaka jana. Aina ya pili ambayo imekuwa ni maarufu sana Afrika ni utapeli mtandaoni, ambao huu ndio nafikiri ndio ujumbe wa leo. Tunamaanisha nini tunasema utapeli mtandaoni? Haya ni matendo ya kidanganyifu yanayolenga kumlaghai mlengwa kwa nia ya kumuibia fedha au taarifa. Huu utapeli unatumia mbinu za kiufundi, yaani technical tactics, na mbinu za uhandisi wa kijamii, yaani social engineering techniques. Sasa kuna aina mbalimbali ya mashambulizi ya aina hii. Shambulizi la kwanza kabisa ambalo hata hapa Tanzania inatokea sana linaitwa mobile phone scam, yaani utapeli wa mtandaoni. Hii kuna mifano mingi ambayo naamini wasikilizaji wetu walio wengi washawahi kushuhudia haya mashambulizi ya aina hii. Kwa mfano, unaweza kuona kwenye simu yako umetumia ujumbe unayosema tuma hela kwenye namba hii hapa, au kuna ile mifano ya watu anaambiwa anapigia simu na mhalifu na kumwambia kuna muamala umetumwa kimakosa kwenye simu yake na kumwonyesha hatua mbalimbali ya jinsi ya kuweza kurudisha huo muamala au kuufanya chochote kwenye simu yake, ambayo inaweza kusababisha yule mwathirika akajikuta amempatia taarifa zake za siri yule mhalifu. Au mifano mingine unaambiwa tu umeshinda promotion, wanataka kuonyesha jinsi ya kuona huo muamala ili hizo hela ziingie kwenye simu yako. Kwa mifano ya mobile phone scam iko mingi na inatokea kila siku, kwa ni vizuri kuwa kujua inafanyika vipi. Utapeli wa pili unaofanyika mtandaoni unaitwa phishing scam. Hii ni njia ya kuwadaa mlengwa, ni njia inayohusisha mashambulizi mengi sana Afrika. Wahalifu wanatumia zaidi email, SMS na social media kujifanya wao ni mamlaka au mtu yoyote anayeweza kuaminika zaidi na mlengwa. Kwa kumlaghai mlengwa na kuweza kupata taarifa binafsi za mlengwa. Wahalifu wanatumia sana mitandao ya Facebook, Messenger na WhatsApp kufanya matukio yao. Aina ya tatu ya utapeli mtandaoni kwa kitaalam unaitwa romance scam. Yaani hii ni wahalifu wanatumia njia za kuwadaa kimahaba au kimapenzi. Kwa hiyo wahalifu wanatumia mahaba ya kidanganyifu kwa urubuni walengwa. Mara nyingi huwa wanatumia identity ambazo ni fake au hata picha zao zinakuwa sio original, ni fake vile vile. Kwa hiyo lengo ni kupata pesa moja kwa moja kutoka kwa waathirika, au wakati mwingine kutumia vitisho, yaani extortion, kwamba kwa sababu ya mawasiliano ambayo wanakuwa wanayafanya na yule mlengwa, wanakuwa wanapata access ya picha zake maybe na video zake ambazo ni nyeti. Kwa hiyo huwa wanaweza wakafanya haya mahusiano kwa muda mrefu na baadaye kutishia kwamba yule mlengwa asipotoa fedha wanaweza wakazituma hizo picha zake kwenye public.
Sawa.
Kuna mifano ambayo imetokea hivi karibuni, of course sitataja majina ya wahusika, lakini natoa mfano mmoja ambao umetokea kama hapa Tanzania. Yaani kuna dada alimpata mlengwa kwenye Facebook, akataka awe friend, Baadaye akawapa waendeleze mawasiliano kwenye WhatsApp, wakaanza kuwasiliana. Kwa hiyo baadaye akaibia birthday ya yule mlengwa, akaahidi kumtumia zawadi yule mlengwa, alafu kwa hiyo akamtumia na ushahidi kwamba nimesha kutumia zawadi kutumia DHL, na akajifanya kwa bahati mbaya mzigo ule umeshafika Tanzania, pia umefika nchini Kenya, Nairobi. Kwa baadaye mtu kutokea Kenya akamwandikia message yule mlengwa na kumwambia atoe kiasi fulani cha fedha waweze kumtumia mzigo wake Tanzania. Yule jamaa akatuma zile hela kwa kupitia mitandao ya simu, na ndio ukawa mwisho wa mawasiliano. Mfano mwingine ambao common, huu mfano ulitolewa na mstaafu FBI ambaye yeye alishapitia matukio mengi sana ya waathirika ya mashambulizi ya mtandaoni. Kwa akatoa mfano mmoja wa jamaa ambaye alifuatwa kwenye Facebook na mrembo ambaye akajifanya anataka sana mahusiano naye. Sasa wakaanza mawasiliano, baadaye wakaanza kubadilishana taarifa zao, picha, video, of course video zingine ni nyeti. Kwa ilipofika, na yule jamaa ni mtu mzima, ana familia yake. Kwa ilipofika hatua fulani, yule mhalifu akamwambia yule mlengwa kwamba anahitaji atoe dola 10,000, vinginevyo atazisambaza zile picha kwenye public. Sasa ni mtu mwenye familia, ni mtu ambaye ana mke na watoto. Kwa hiyo akataka kubisha picha, lakini baadaye ilibidi atoe zile hela. Sasa alipotoa tu zile hela kwa mara ya kwanza, yule mhalifu akamwambia anaomba 10,000 zingine. Kwa hiyo mchezo uliendelea mpaka jamaa aliweza kutoa mpaka jumla ya dola 150,000 kabla hajaenda kuripoti hiyo tukio FBI. Na anasema alikuwa anajisikia vibaya kwa sababu alikuwa hawezi kuongea na mtu yoyote kuhusu hilo jambo, na alikuwa na jinsi zaidi ya kutoa hela. Kwa kuna muda alisikia kama vile anataka a commit suicide, yani aweze kujinyonga, lakini akajikuta baadaye analazimika kwenda kutoa taarifa FBI. Kwa hiyo hiyo ni mifano miwili mikubwa ya romance scam ambayo tungependa wasikilizaji wetu wawe aware. Na nyingine inaitwa butchery. Yaani hii hapa kinachofanyika ni kama vile unavyo, Bwana Esau, unavyo mwandaa mnyama kwamba unamkuza, unamlisha, unamnenepesha, alafu baadaye ndio unamchinja. Sasa hapa kinachofanyika ni kwamba watu wanajenga uaminifu na walengwa, baadaye wanaanza kuwarubuni kwamba kuna nani za uwekezaji ambayo huyu mlengwa anaweza kuwekeza hela zake akapata hela nyingi sana. Kwa hiyo kitu inaanza taratibu, alafu baadaye of course wanatumia vitu kama fake tovuti ambazo ni fake mle kuweza kumwaminisha huyu mlengwa kwamba hichi kitu ni kipo kweli na utafaidika, lakini baadaye wakishafikia hatua fulani watu wanapotea, kunakuwa kuna mawasiliano tena. Njia ya tano ya utapeli ambayo ni kubwa sana, na hii inalenga sana taasisi za biashara. Hii inaitwa business email compromise, ambao Kiswahili chake ni sawa na udukuzi wa barua pepe ya kibiashara. Kinachofanyika hapa, hawa wahalifu wanafanya wizi wa taarifa labda za wafanyakazi wa kampuni fulani, na vile vile wanaweza kutengeneza identity ambayo ni fake, kujifanya wao ndio labda ndio mkurugenzi wa hiyo kampuni, na wakatumia hiyo kuandika email ambayo sio nani, sio genuine, lakini ikaonekana kama vile email halisia kwenda labda kwa watu wa malipo kwenye kampuni na kuweza kufanya malipo. Njia nyingine wanaweza wakatumia fake invoice kwa watu wa huduma mbalimbali na kuweza kuwajia hela. Kingine ni wananukua zile email za wafanyakazi na baadaye wanajifanya wao ndio kama wafanyakazi wale, waendelee na mawasiliano mpaka kufikia hatua fulani waweze kupata malipo. Sasa hii business email compromise Ni vizuri nikaelezea dalili zake. Dalili zake ni kwamba ukiona kwenye muamala wowote au communication yoyote kuna uharaka usiokuwa wa lazima, hiyo ni dalili ya kwanza, yani unnecessary urgent. Au kuna mabadiliko ya mwisho mwisho, yani ya last minute. Yani kwa mfano kuna malipo na mtu ambaye ushazoea kufanya naye biashara, lakini baadaye anakwambia, "Ah, bwana Esau, msitumie akaunti hiyo, tumieni akaunti hii," au acheni kutumia email address hiyo, tumieni email address hii hapa. Hiyo ni dalili moja hapo. Na dalili nyingine ambayo ni kubwa wanaitumia sana na watu ni kukataa kuwasiliana kwa simu. Yaani wao wana mawasiliano yawe kwa message tu au email. Sasa tunaona watu wanakataa kuongea kwenye simu, hiyo ni dalili moja hapo kwamba inaweza ikawa ni shambulizi la utapeli mtandaoni. Kwa hivyo nafaa kufikia hapo, hizo ndio highlights za ripoti ya Interpol Africa Cyber Threat Assessment Report ya mwaka 2024 ambayo imezungumzia matukio makubwa yaliyotokea katika nchi mbalimbali za Afrika mwaka 2023.
Okay. Sawa. Kwa sababu kitu kikubwa leo tunazungumza kuhusiana na utapeli mtandaoni na umetoa mifano mingi sana kuhusu utapeli mtandaoni, na hapa mwishoni umezungumza baadhi ya vitu ambavyo mtu ama dalili ambazo mtu akiziona anapaswa kuwa makini nazo. Kwa namna fulani hivi tumekuwa tukipokea jumbe labda ile hela tuma kwa namba hii na vitu vingine kama hivyo ambavyo umesema, utapeli wa kihisia, mtu anakuapproach kwenye upande wa mahusiano na utapeli wengine wa namna yoyote ile. Ni vitu gani vya msingi ambavyo tunapaswa kuvizingatia ili tuepukane na huu utapeli wa mtandaoni kwa ujumla wake?
Kwa ujumla wake, kwanza ni kufahamu mazingira tuliyokuwa nayo. Unajua Bwana Esau, kama nilivyozungumza mwanzoni kwamba muunganiko umekuwa mkubwa sana. Sasa mwanzoni internet ilikuwa inaunganisha zaidi kompyuta. Lakini ukiangalia sasa hivi tukizungumzia simu za mkononi, tukizungumzia hizi simu janja, hizi simu janja na zenyewe ni kompyuta. Kwa kinachotokezea ni kwamba kinachoweza kufanyika kwenye kompyuta kinaweza kikatokezea vile vile kwenye simu zetu. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano watoa huduma wengi sasa hivi ili kusudi kuwafikia wateja wao kwa urahisi huwa wana application mbalimbali kurahisisha utoaji wa huduma. Kwa mfano taasisi za fedha nyingi huwa zinakuwa zina mobile application kusaidia kutoa huduma kwa urahisi, au kumekuwa na web based application kwa ajili ya kuweza kutoa huduma. Sasa hizi web based application wahalifu wanaweza kuzifikia kama wanavyoweza kuifikia kompyuta. Kwa hiyo ni vizuri kwanza kujua kwamba ile kwamba mazingira yetu ni hatarishi. Sasa baada ya hapo vilevile lazima kujiwekea utaratibu wa kuwa unaweza kuhakiki mazungumzo na mtu yoyote, na especially ikifikia vitu ambavyo vinahitaji kufanya miamala ya kifedha. Vilevile ni vizuri ukawa kwa mfano huduma za kifedha uka make sure kwamba yule mtoa huduma wako anakupatia mawasiliano ambayo yana kitu kinaitwa two factor authentication au multi factor authentication. Hii ni kitu gani? Ni kwamba ukiondoa mawasiliano, yaani muamala wote unapofanyika lazima kuwa kuna utaratibu wa kutuma code, short code kwenye simu yako kusudi uweze kujiridhisha kwamba huu muamala uko genuine. Au vinginevyo vile vile ukilogin kwenye device mpya lazima kuwe kuna utaratibu wa kujiridhisha kwa kutumia code, mostly SMS au email, kujifikia kwenye device ambayo wewe ndio umeapprove kwamba hii device ndio inaweza kureceive ile short code na kuweza ku authenticate any communication.
Sawa, yawezekana kuna mambo muhimu ambayo msikilizaji anapaswa kuyafahamu kuhusiana na utapeli mtandaoni.
Na kwenye mazungumzo yetu mpaka sasa hivi tulipofika hapa hatujapata nafasi ya kuyazungumza wakati tuko mwishoni mwa kipindi chetu cha hii leo. Pengine karibu sana.
Yes. So hapa kikubwa ni kuweka msisitizo kwamba Afrika inakuwa, muunganiko unazidi kuongezeka, na simu zetu leo hii imekuwa sio simu tu, especially ni simu janja, hizi ni zaidi ya kompyuta. Kwa hiyo wahalifu wanaweza kutufikia hata kwenye simu zetu kama wanavyoweza kutufikia kwenye kompyuta. Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini kwenye mawasiliano yetu, watu ambao hatuwajui, na kuwa kwenye kufanya muamala wote ule, lazima zile dalili za utapeli uweze kuzing'amua na kuwa hatua kujiridhisha kabla hujafanya muamala wowote. Kama nilivyozungumza, dalili za utapeli ni ule uharaka usiokuwa na lazima, mabadiliko ya communication ya mwisho mwisho, yani last minute changes, na vile vile kubwa zaidi, watu ni kusudi usiweze kumgundua kama na utapeli, wengi huwa wanakwepa kufanya mawasiliano ya simu, huwa wanapenda kutumia messages. Kingine, Bwana Godwin, ni kwamba sisi AMTech shughuli zetu ni kujaribu kuongeza uelewa wa haya majanga kwenye jamii yetu, na vile vile tuna solution mbalimbali za kuweza kumsaidia mtu mmoja mmoja au wateja wetu. Kwa hiyo tungependa kuinsist kwamba ni vizuri kuwa makini kwenye kila aina ya communication tunaifanya na kuelewa mazingira yetu yalivyokaa. Asante sana Bwana Esau.
Hapana shaka tumemsikia vizuri mtaalamu Engineer Jameson Kasati kuhusiana na utapeli mtandaoni. Ndugu zangu Brown Tinda pamoja na Elisha Anton, mimi sina la ziada mpaka kufikia hapa katika wasaa huu wa ulimwengu wa teknolojia. Wiki ijayo kuna nini? Endelea kusikiliza Timiza Ndoto Yako kila siku za Jumamosi muda na wakati kama huu.